Bwana, ile Stars ya asali na maziwa ndio hii ambayo inakiwasha hii leo katika mchezo wa kwanza kabisa wa uzinduzi wa michezo ya CHAN katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa kundi B kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya BurkinaFaso, mchezo ambao umeonyesha ule ukubwa, umaarufu, uwezo na lakini pia umeonyesha ufundi wa wachezaji wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa upande wa wachezaji wa ndani wakicheza na wakikiwasha vizuri kwelikweli kuhakikisha mchezo huu wanaopata ushindi, na ndo hivyo ambavyo imeweza kutokea kwa wao kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza wa uzinduzi wa michezo ya CHAN kwa mwaka 2024. Kama unakumbuka vizuri, mashindano haya yalipaswa kuchezwa mwezi wa pili, lakini kutokana na changamoto ya maandalizi, viwanja na vitu kadha wa kadha viliweza kuchelewesha na rasmi kuweza kusogezwa kwa miezi 6 mbeleni na hatimaye kuweza kuchezwa hii leo kwa mara ya kwanza katika dimba la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni mchezo unaohostiwa katika nchi tatu, ikiwa ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Mchezo wa kwanza uzinduzi umefanyika katika dimba la Benjamin Mkapa na mwendelezo wa michezo hii itaendelea kuchezwa katika sehemu mbalimbali, ikiwa ni katika nchi ya Tanzania utachezwa pale Kenya, lakini pia utachezwa pale Uganda. Tanzania pamoja na Zanzibar pale michezo itachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini pia utachezwa katika dimba la New Amaan Complex kuhakikisha mashindano haya yanafanyika vizuri na hatimaye kuendelea kujiandaa kwa ajili ya AFCON 2027. Katika mchezo wa leo ambao umechezwa kwa ufundi kweli kweli, kiwango kiwa cha juu, wachezaji wakiwa wanapambana kuhakikisha pia wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Ndo hivyo mambo yameendelea kuwa mazuri na hadi sasa Tanzania inaongoza kwa mabao 2-0, mabao ya Tanzania yakifungwa na mtu mzima Sopu, ikiwa ni mchezo wa ikiwa ni kwa mkwaju wa penalty. Kuna changamoto kidogo ilitokea hapa. Mabao ya Taifa Stars yameweza kufungwa na Sopu kwa mkwaju wa penalty, lakini pia bao la pili likifungwa na Zimbwe Junior, mchezaji ambaye anasubiria kuja kutambulishwa kwa mbwembwe, akiwa ameonyesha ule ufundi na ukubwa na namna ambavyo bado anaendelea kukitaka, anaendelea kusakata mpira, lakini pia uwanja bado unaendelea kumtaka. Umri sio tatizo, uwezo ndio solution kubwa ambayo yuko nayo na amekwisha kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mpira unapaswa kutupiwa kimiani. Hadi hapa tayari amekwisha kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mpira unatakiwa kuchezwa na ni kwa namna gani ambavyo watu wanapaswa kuonesha uwezo dimbani. Kadi ya njano inatolewa kwenda kwa mchezaji wa Tanzania. Huyu ni nani jamani? Kipengele kingine Kagoma. Kagoma anapata kadi yake ya njano pale, ikiwa ni katika mchezo huu ambao umekuwa wa pressure kubwa. Stars inaongoza kwa mabao 2-0. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba recap ya kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba tayari sisi tumekwisha kuchukua alama tatu kwenye kundi letu, ikiwa ni mchezo wa kwanza kabisa uzinduzi, na bao la kwanza katika mashindano haya likifungwa na Abdu Sopu, mchezaji wa wanalambalamba Azam FC. Ndio hivyo basi, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtoto wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. I go by the name official PMTZ_PM short.